Ilivyo ada, mara nyingi mimi nikianza kuzungumza napendaga kutoa shukrani kwa wale wote ambao wana support hii event, na kubwa zaidi ni kuja kwenu nyinyi wanahabari, kwa sababu tangu tulivyoanza msimu wa kwanza mmekuwa mkitusapoti kufikisha habari kwa wale ambao wanakusudia kupata. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni. So kama dada Doris alivyoongea, nadhani kampeni hizi zilikuwa zina malengo tofauti tofauti katika misimu yote ambayo tunacheza. Msimu huu kama dada Doris alivyoongea, lengo ni kuwasaidia wazazi ambao wanajifungua kabla ya wakati kwa kupata vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia watoto pamoja na mama ambao wanajifungua kabla ya wakati. Kama watu wengi hawafahamu, mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati amekuwa na changamoto kubwa sana, na kiasi cha kwamba wengi wao hawawezi kufika katika umri ambao tunasema mtoto anaweza kuwa kama sisi au kama nyinyi ambao mko hapo. Kwa hiyo msimu huu tumeangalia zaidi katika kuwasaidia watoto hawa ili mwisho wa siku tuweze kuwapata wengine ambao mmekuwa mnatuangalia leo hii mkiwa na afya njema kama dada Doris alivyosema, yeye alikuwa ni mmojawapo ya hawa watoto, na bahati nzuri amepata malezi na alipata matibabu mazuri mpaka kufikia hatua hii leo anaitumia ile changamoto kuwasaidia wengine. La pili ambalo nataka kuliongea ni nafikiri kuna mtu mmoja amekosekana hapa, nadhani anatetemeka, anaogopa, ameogopa kuja kwa sababu hana timu ya ushindani. Nadhani hamumuoni hapa. Kwa naomba mumfikishie pia salamu kwamba aidha amekuja hapa au hajaja, kesho kipigo kiko pale pale, nitampiga. Na nadhani mheshimiwa Rais mstaafu ndo kuna kombe kesho, si ndio? Nani wale? Kuna kombe. Kwa hiyo nitalichukua kombe kutoka kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumkaribisha mwalimu aelezee plani za mechi ilivyo na ni jinsi gani tutaenda kushinda mchezo wa kesho. Mwalimu Julio, karibu sana.
Kabla ya Julio kidogo, sawa, mwenzetu Ali amepata kidogo shida ya msiba, kwa hiyo hatutaweza kuwa naye kwa
Nyinyi mmesikia msiba jamani?
sio kwamba amemkimbia
Kuna mtu yote amesikia msiba?
Ali, amepata dharura kidogo, lakini mwakilishi wake yupo hapa. Karibu sana mwalimu.
Ataongea au
Mwalimu Julio, wewe ndo mwakilishi wa wale?
hapana? Huyu hapa. Mimi sema game always. Yeah, mimi upande wangu namshukuru Doris kwa sababu ni mtu ambaye ameplan kitu yeye kilichomtokea. Sasa huyu ni mtu mzuri. Lakini nampongeza mdogo wangu, lakini mchezaji wangu sana. Mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu, that's why akiniita kwenye vitu vyake sichomoki. Samatta nimemfundisha mpira, lakini alikuwa na discipline ya hali ya juu ambayo kama wachezaji wetu wa Tanzania watamuiga Samatta, nafikiri watafika mbali sana. Nataka nikupe story ndogo ya Samatta. Tuligombana, lakini baadaye nikaja kufurahi. Tulikuwa Nigeria under 23. Samatta tunaenda kwenye shopping, unajua muda mchache. Sasa wakati tunaenda shopping, Samatta na Thomas Ulimwengu wako chumbani, marafiki sana, wameweka vidude vyenu vya ujana. Sisi tunawasubiri chini, wao wako vyumbani. Mimi nilikasirika sana, nikapanda chumbani, nikafungua mlango na wakuta mlango. Na mimi vipi? Kwa ustadi gani? Sasa wao kwa sababu wamevaa zile earphone hawanisikii. Akasema, vipi teacher? Mlango chini nyinyi mnakuta mambo ya kuuzwa. Sasa sisi tushamwambia.
Sio neno uliosema.
Nikamwambia, akasema tumeshamwambia nyumbani kitu sasa hatuwezi kwenda hiyo safari, tunapumzika mwalimu, tunafanya concentration ya mechi ya kesho. Bado niliondoka na hasira yake. Tukaja tukacheza mechi tukafungwa 2-1, lakini tulikuja hapa tukashinda 2-1, tukaenda kwa penalty tukawatoa kwa Cameroon tukawatoa. Lakini sasa kuna siku mimi naenda Katari kwa watoto wangu, Samatta ndege anaoshuka mimi ndo napanda. Sasa tumekutana nje pale. Samatta kapendeza vizuri kabisa, kwa kanihagi pale na nini fresh. Baada ya pale ananiuliza chini mguu. Nini?
Ananiambia, teacher, yale niliyokuambia kwamba wakati wa kununua raba kipindi kile ulikuwa haujafika, sasa hivi umefika. Unaona hii raba dola 300. Sikukumbuka mimi kipindi kile, niliona natoka na machozi, by then naenda kwa watoto wangu nikawa encourage na wao wawe kama Samatta. Kwa hiyo kama watoto wote watakuwa na tabia kwa nazo mheshimiwa, basi itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu hii zoezi la kwanza kabisa, mtu wa kwanza tumeanza naye mimi, nikawa kocha wa kwanza. Lakini baadaye wakaja watu wao wanakimbiza sana, nikawa sipo. Leo Samatta kanikumbuka tena kuja hii shughuli. Kwa hiyo haya mambo mengine yamhusu Dada Doris na Samatta mwenyewe katika mchango wao wa kuweza kusaidia watu. Although na mimi natakiwa nione, lakini kwa pati yangu sasa mimi nasema neno moja zuri kwamba sisi ni watu wa mpira. Kiba ni mtu mziki, pamoja kwamba ametengeneza kitu chake, tunakubaliana naye na tunajua mpira. Mimi niseme kesho hii ya leo hii asikosekane, tunataka tuwatandike na yeye akiwepo. Timu yangu iko vizuri kwa sababu ina wachezaji wenye akili zilizotimia. Wachezaji wangu ni professional wanaocheza nje, wachezaji wangu wengi timu ya taifa. Sasa sijui atachukua muziki mwenzie au namna gani, lakini naamini katika mchezo wa kesho timu Kiba atapigwa sana na timu Samatta. Na huyu hapa namkabidhi goli mbili hapa sasa hivi atafunga kesho, na kwa sababu mwenyewe kapteni atachukua na hicho kikombe. Baada ya hayo machache niseme niwashukuru kwa kuja kwenu. Ninyi watu mmekuwa watu wenye mchango mzuri kwenye event zote ambazo mnazitaka. Mkizitaka lakini zingine kama mtaki mnakuwa badmashi, lakini mnazozitaka mnakuwa mko vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo niwaombe muendelee na moyo huo, kwa sababu hili mnalifanya ni jambo la jamii. Pamoja kwamba kutakuwa na mchezo, lakini mchezo unakuja baada ya jambo jema ambalo tumelikusudia. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena namshukuru na kumpongeza Dada Doris pamoja naye Samagoal, lakini siwezi kumsahau Alikiba kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekuja na kofia tofauti, mmoja footballer, mmoja musician, lakini wote kwa umoja wao ndio wamejenga kitu hichi ambacho kwa leo kinakuwa na impact kubwa. Niwaombe wanahabari, lipiganieni sana hili jambo. Leo Dada Doris kalileta, lakini kesho kinaweza kaja kitu kingine na kingine ili kuleta hili jambo likawa na ubora, kwa sababu watoto wenye matatizo wako wengi. Leo watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, Dada Doris akiwa mmoja wapo, lakini kuna watoto yatima ambao nao wanahitaji msaada, lakini kuna watu wenye vichwa vikubwa, watoto wapo. Kuna watoto ambao wanazaliwa sijui mioyo mikubwa nini, wote wapo. Kwa hiyo tunaenda step by step mpaka tufike katika lile ambalo tunalikusudia. Sisi leo binadamu tuna ambacho tunajivunia kwa sababu tunapata pumzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tunafanya kazi, mnapata mishahara, mnasaidia familia zenu. Tukumbuke hawa watu ambao Dada Doris ameanzisha pamoja na Samatta kukubali kujoin naye pamoja na Kiba ili kuliweka hili jambo liende vizuri. Kwa hiyo niwaombe kwa mara nyingine na nawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaofanya. Tuwe wa kweli, tutetee watoto wetu ili tuweze kupata taifa bora la Watanzania wenye akili zilizotimia. Asanteni sana.